E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, kama mnakumbuka vizuri hii site niliposti pakiwa hakuna chochote. Nadhani for the first time hapa nilikuja, nilionyesha pakiwa hamna chochote, alafu nikaja tukiwa tumeshachimba msingi na tulikuwa tumeanza hii apartment moja ambayo ni hii hapa unaoiona hii. Sasa kwa sasa hivi naweza kusema deal done kwenye level hii ya msingi, na zile apartment za kule ile kubwa ambayo ina room moja ya kulala, kwa sasa hivi tunafunga mkanda, na hii ambayo ya room mbili, baada ya kumaliza kule tutakuja kufunga mkanda na hii hapa. Baada ya hapo tutatoka nje kwa ajili ya kuja kufunga mkanda wa fence, huku tukiwa wadau wengine wanaingiza kifusi ndani kwa ajili ya kuanza kupandisha boma. Kwa hiyo kwa sasa hivi mdau wangu, naomba usiikatishe hii video ili nikuoneshe faili zote mbili. Hii ni faili yangu ya fence na hii ni faili ya hizi apartment. Lengo na dhumuni upate kuiona hii ramani kwenye mafaili inaonekanaje, lakini pia na wewe mdau ambaye unatamani siku moja uje kufanya investment kama hii ambayo imefanywa na huyu mdau wangu, tena ni wa kike. Umeona bwana, japokuwa mwenyewe naye hayupo Bongo, huyu ni mdada kabisa, sitomtaja jina lake, lakini ni mdada ambaye hayupo Bongo na mwenyewe ni mdada ambaye ni player udada, anacheza cheza mpira. Umeona bwana, simtaji jina lake kwa sababu wacheza mpira wako wengi, kwa hiyo utamgugo mwenyewe. Ila yupo timu ya taifa, kashachezea katika club zetu hizi zote mbili, Simba na Yanga, kuna moja kaichezea. Umeona bwana eh? Lakini in short ni kwamba sasa hivi anakipiga huko nchi za watu Ulaya. Kwa hiyo mimi akaniona mtandaoni akaniambia, bwana Mr House, na kuomba likite site yangu, nenda kaisurvey huku, kuna dada yake yupo ambaye nikakutana naye na nikaja kwa mara ya kwanza kabisa nikachukua na content nilifanya, nikachukua vipimo, nikaenda nikawaandalia mchoro, tukapata kijiji, na hii hapa ni sehemu ya geti, na hii hapa yote ni sehemu ya parking. Kwa hiyo hii arrangement nzima unayoiona ni kwa sababu nilikuja kwa mara ya kwanza na nikafanya measurement kwa maana ya vipimo, nikapangilia kila kitu kikae wapi, nikawacholea mchoro, nikawapa BOQ kwa maana ya bill of quantity. Baada ya hapo wakanipa project hii, tukaingia contract. Hiki ndio kinachoendelea na mkataba wangu mimi hapa ni kujenga kuanzia msingi kama hivi ambavyo unavyoona mpaka kwenye hatua ya boma. Baada ya hapo tutaingia hatua ya pili. Nadhani hizi ni nyumba za hidden, kwa hiyo kwenye sekta ya upauaji hakuna mtu mwingine atakayekuja, yani lazima nitazipaua mimi mwenyewe kutokana na hii mifumo ya hizi nyumba na trust yake kwangu. Kwenye finishing huko tena hatuwezi kuelewa nani ambaye atanipokea kijiti. Lakini in short ni kwamba kwenye mchakato wa ramani, kabla sijaenda kwenye field yenyewe, mchakato wa ramani kwenye faili ni kama ambavyo unavyouona. Hiki ni kijiji ambacho huku hizi huku ambazo ndo zile kule zina chumba kimoja, zina sebule, zina open kitchen, lakini pia ina public toilet, ziko mbili. Alafu hii hapa ina room mbili ambazo katika room zote hizi zina master pamoja na ina sitting room pia pamoja na kitchen. Sasa hii ndio view yake kama ambavyo unavyoona. Hii space unayoiona ambayo unaona kuna parking hapa ni hii space hii hapa hii. Umeona hii space hii? Umeona bwana? Huu ndio uzuri wa mimi kuja kusurvey. Usinitumie tu vipimo. Ninapokuja kusurvey na kuja kufanya arrangement ya eneo lako lote kwamba nini kikae wapi, nini kikae wapi. Sababu pia hili eneo lina kona. Eneo hili hapa la kona, maana yake ninavyokuja na kuja kukushauri pia kwamba umeona hii kona hapa huwezi, japokuwa kule kote palikuwa ni eneo lake, lakini hauwezi hii fence ukaijenga ikawa square, kwa sababu kiustaarabu, kwa miundombinu ya hata ya serikali, kiwanja ambacho kipo kwenye kona ni lazima uitengeneze hii kevu. Umeona hii kevu lazima uitengeneze. Kwa hiyo hivi vitu bila mimi kuja huwezi kuvipata. Lengo na dhumuni, hata mtu kama anatoka na gari huku anakuja huku, wanakuwa wanaonana na huyo wa huku kuliko ukitengeneza ikiwa square moja kwa moja. Kwa hiyo hivi vitu vyote, madini yote haya utayapata mpaka nitakapokuwa nimefika site yako. Sasa tukija kwenye floor plan yetu ambayo tuanze na nyumba. Floor plan yetu ya nyumba ni hii hapa kama ambavyo unavyoiona. Kwanza kabisa hichi kiwanja, ili eneo lake lilivyokuja kulipima lina mita 19 Alafu lina mita 15, lina mita 22, lina mita 20. Ni kama nilivyokuambia kuna kevu, kwa hiyo eneo halipo square. Huku nyuma limebana kidogo, hapa huku parefu marefu, huku nako marefu ya huku na huku yamepishana mita mbili mbili, alafu huku kuna mita 15. Kwa hiyo na hii kevu pia na yenyewe nayo ina kipimo chake. Kwa hiyo kiwanja hakipo square, yani kipo irregular, umenielewa? Na tukija kwenye floor plan yetu ambayo ni hii hapa. Hii floor plan inatuonyesha michoro yote na kila kitu mpaka parking, ambayo sehemu ya parking nimesema ni hii hapa. Na tukija kwenye mchoro wa hii nyumba ya kwanza ambayo ni hii hapa, bado hatujafunga msingi, maana leo tunamwaga kule, kesho tunaanza kupiga box pamoja na nondo zake hapa. Hii inasema kwamba ukiingia hapa ni sehemu ya, hii ni varanda ya mbele, alafu huku kuna sehemu ya sitting room, huu ni ukuta wa showcase. Hapa kuna, hii ni dining, umeiona hii? Hii ni sehemu ya dining, yani sitting room, hapa kuna dining, alafu ukija hapa kuna kitchen ambayo ni hii hapa. Umeiona hii? Hii ndio kitchen yake. Huku kuna mlango wa kutokea uani ambao kwa hapo utakuwa uko kwa kule ubavuni. Nitakuonyesha, nitaenda kwenye field yenyewe nitakuonyesha. Alafu ukija huku sasa ndo unakuja vyumbani. Hapa kuna kikorido ambapo huku unakuwa na access ya kuja kwenye chumba cha kwanza master iki hapa. Alafu ukija huku unakuwa unakuja kwenye chumba cha pili ambacho ni master na yenyewe choo chake iki hapa. Kwa hiyo hii nyumba mwenyewe alisema hataki public toilet, anataka vyumba vyote viwe na choo ndani. Tuna kispace hiki hapa, tunaweza tukakitumia hapa kuweka mnara wa tanki. Muona chini tukapata na choo cha jumuiya, hata mgeni akija anaweza akatoka nje akaja akajistiri. Na kwa nini alikuwa hataki hivyo? Kwa sababu mgeni atakayelala hapa katika chumba chochote, maana yake vyote vina choo ndani. Kwa hiyo tukiachana na kesi ya hapa, tukija huku hapa kuna varanda ya mbele, hii ni sehemu ya sitting room, alafu kuna open kitchen ambayo ni hii hapa, alafu huku kuna public toilet. Hii tuliweka public toilet kwa sababu mgeni pia anaweza akaja kujisaidia hapa. Hapa kuna chumba single. Kwa hiyo ni sitting room, open kitchen. Hii huku kuna sehemu hapa ya public toilet, hapa kuna chumba single. Na hii huku ni the same na hii ambapo hapa kuna sitting room, open kitchen, hii hapa ni public toilet, hapa kuna chumba. Kwa hiyo hii inafanana na hii, hii ndio iko tofauti na wenzake. Lakini michoro yetu ndio hii hapa. Sasa mtu mwingine anaweza akaniuliza hiyo ya vyumba viwili ina ukubwa gani? Hii ya vyumba viwili ina ukubwa, naenda kuonesha vipimo vyake. Ya vyumba viwili ina ukubwa wa mita 8.5 kwa mita 8.5. Kwa hiyo ni ukiwa na kiwanja cha 10 kwa 10, hii nyumba unaweza kuijenga vizuri, kwa sababu mita 8.5 kwa mita 8.5 una takriban mita mbili mbili zinabaki katika kila kona. Na hii ya chumba kimoja kimoja ina mita 16 kwa upana wa hivi, alafu kwa marefu ina mita 5.4. Kwa hiyo ukiwa na kiwanja cha 20 kwa 20, cha 20 ambapo huku itabaki mita 4, huku ukiwa na kiwanja kuanzia cha 10 kwa 10 inabaki mita 5 nzima. Kwa hiyo ukiwa na eneo la mita 20 kwa mita 5 kwa mita 10, maana yake hii ya pili pia unaweza ukaijenga na ukabaki na space huku mbele ya kuweka parking. Hii ni kesi ya hizi nyumba na upauaji wake kama ambavyo unavyoona, upauaji wake wote maji yake yanamwaga nyuma, ni nyumba za hidden kama ambavyo unavyoona kwenye michoro ya picha. Kwa ni kuonesha picha zake ili tuweze kwenda sawa mdau wangu, umeona picha zake ndo hizi hapa. Maji yote yanamwaga nyuma. Hii ndio namna ambavyo kijiji chetu hiki kitakavyokuja kuwa. Na tukija kwenye mchoro wetu wa fence, hii ni sample ambayo yeye mwenyewe alinitumia picha. Yaani nilimwambia unahitaji fence yako iweje, akasema nakutumia picha, kwa akagoogle picha mtandaoni akanitumia, mimi nikamdesignia sasa kulingana na ile picha alionitumia. Ambapo sehemu hii hapo unaiona ndio sehemu ya geti hapo. Kipande hiki hapa ambacho kina deco ya Tanga Stone, lakini pia nguzo zake zote zina Tanga Stone. Umeona bwana eh? Na eneo letu ndio hili hapa kama ambavyo nilivyolielezea. Hili ndio eneo letu lote ambalo nilikuja kulipima. Kwa hapa tuna michoro miwili, tuna mchoro wa fence, tuna mchoro wa hizi apartment. Na tukija kwenye field kabisa, sasa tulichokiona kule tunakuja kukionyesha hapa, ambapo tumesema hii ni sehemu ya corridor, ukiingia hapa ni sehemu ya sitting room. Hii tunazungumzia ile nyumba ya vyumba viwili sasa. Hii ni sehemu ya sitting room. Alafu ukija hapa kuna corridor tena, ambayo ukija huku kuna chumba na choo, choo chake hiki hapa. Ukiingia hapa nako kuna chumba na choo, choo chake hiki hapa. Alafu ukija huku ukirudi tena sebleni, Tumesema tuna jiko ambayo ndo hili hapa, alafu ukitoka huku unatoka kwenye hii varanda ya uani. Kwa hiyo huku ni shughuli za uani. Na hii nyingine tulianza na ya huku, tukasema ukiingia hapa kuna korido. Hapa kuna sehemu ya korido, alafu ukiingia hapa ni sitting room. Hii katikati ni open kitchen, kule kuna kikorido kinakupeleka moja kwa moja kwenye kile choo kile kule cha public, alafu chumba chake hiki hapa. Na hii nayo ni the same na hii tulisema hata kwenye mchoro pale kwamba hapa nako ni sehemu ya ukiingia hapa kuna kikorido ambapo ukiingia hapa ni sehemu ya sitting room, open kitchen yetu hapo, korido ya jikoni ile kule, ya choo cha public ile kule, ukiingia huku ni sehemu ya chumba single. Kwa hiyo hivi na suggest, na hata yeye pia tulivyokuwa tuna design nilimwambia hivi ukifanya BNB zile Airbnb zile ina make sense sana. Kwa hiyo kwa wadau ambao mko Ulaya, mpo wapi? Sasa hivi unaweza ukafanya kitu kama hichi na usiweke chumba, yani usifanye vya wapangaji, ukaingiza furniture zako, ukafanya decor ya kibabe kabisa, alafu ukasajili kama BNB, unapata hela ya haraka, kwa sababu ukichukua kipande hiki peke yake ina maana kwa siku mtu anaweza akalipa 100,000, na huku ni Bagamoyo, kwa hiyo ni sehemu ya utalii, kwa hiyo ni ina make sense sana. Kikubwa uweke furniture za kibabe, utawekea wifi humu, utafanya mambo mbalimbali, ile luxury, ile maisha fulani ya luxury. Kwa hiyo wageni wakija wanafanya booking tu, na uzuri sasa hivi mitandao ipo. Kwa hiyo kwenye sekta ya uwekezaji wa kujenga, unaweza ukajenga vitu kama hivi simple, sio kwa target ya kupangisha, kwa target ya Airbnb ambayo itakulipa zaidi, kwa sababu mtu atakuja kwa siku, atalala kwa siku moja, atalala kwa 100,000. Ukipangisha hapa Kibagamoyo Bagamoyo, amna labda utapata kwa chumba cha kule, labda utapata labda kwa mwezi hiyo hiyo 100,000. Kwa hiyo unaona distance ya 100,000 kwa siku na 100,000 kwa mwezi. Umeona bwana, lakini kikubwa ni wewe kuwa na target zako, kwa sababu kila mtu anajenga kwa target zake. Na hii huku anaweza kukaa mwenyewe, lakini pia tukija kwenye mchoro wa fence, fence yetu ndo kama ambavyo unavyoiona. Kwa hiyo baada ya kumaliza leo kumwaga zege hili hapa, kesho tunaanza kusuka mbao pale, tunaanza kupiga boksi pale kwa maana ya mbao na kusuka nondo zake, na mwisho wa siku kesho kutwa tutahamia pale. Alafu baada ya hapo humu ndani kukiwa kunajazwa kifusi, timu yetu ya nondo nikiwa na fundi wangu huyu hapa bwana David Ngwale, huyu ndio Mr. Chuma huyu, atahamia tena kwenye ukuta wa fence kwa ajili ya kuweza kusuka chuma lake na kuweza kupiga box. Kipindi hiko naamini huku watu wanakuwa wanaendelea na boma, kwa sababu utakuwa kifusi washamaliza kuingiza. Mpaka hapo nadhani mmenipata vizuri. Hizi ramani zipo, ukizihitaji unaweza ukachukua moja pale, unaweza ukachukua hii hapa au ukachukua hizo. Bwana Mr. House, mimi katika zile nyumba mbili nimependa hizi apartment hizi kwa ajili ya hizi BNB, au mimi Mr. House nimependa ile mbili. Hii hapa unaweza ukafanya hata nyumba ya kuanzia maisha, ni inapendeza sana katika maisha yetu ya kibongo bongo. Ukipata kitu kama hichi una stay hapo, unatulia. Hata kama una eneo lako kubwa, unaweza ukajenga kitu kama hiki ukaanza maisha. Naitwa Mr. House Decoration, namba zangu hizo hapo. Ofisi zetu zipo Mbezi kwa Msuguri, unaweza ukatutembelea ama unaweza ukatucheki WhatsApp. Chochote utakachokielewa hapa ki screenshot nitumie, lakini pia kama utakuwa uko serious nitakupa na budget nzima ya hii project mpaka kufikia kwenye hatua ya bati. Naitwa Mr. House Decoration, don't forget to subscribe.